Two more people have lost their lives following Saturday night's grisly road accident at Kikima in Makueni County, with survivors still undergoing treatment at various hospitals. This as the Ethics and Anti-Corruption Commission EACC issued a stern warning to motorists that are not complying with traffic laws, warning them against seeking bribes as their way out of enforcement actions. Following the grisly accident Saturday, early Sunday, two more people were pronounced dead, raising the number to 12 of persons whose lives were cut short following an accident at the Kakima Kali, Makueni County. One was pronounced dead upon arrival at the Machakos Hospital, whereas the other passed on while receiving treatment at the Mbooni Hospital. Six of the survivors are continuing to receive treatment at various hospitals, with their families hoping they will overcome.
Sasa tuko hapa wote kumwangalia na vile umeumia, nahitaji matibabu.
Some of the survivors narrated that the vehicle had carried excess in capacity and the driver was overspeeding, which could have resulted him to lose control after the brakes failed.
Sasa tukiwa almost kufika hiyo kasoko inaitwa Kali, kasikia dereva ameshout, akasema kumeharibika. Ndio nilikuwa nimekaa mbele, nikamuuliza ni nini hii imeharibika, akaniambia hii gari najaribu kuguza brake haingii. Niliacha tu ikianguka. Kutoka hapo nilikuja kushtukia tumefinywa na gari, kama mimi nimefinyiliwa mguu na gari, haiwezi toka.
Ni vizuri kama kungewekwa hizi vidhibiti mwendo ili magari ikiteremka hiyo area ziwe na spidi ya chini.
Makueni Governor Mutula Kilonzo Jr., who visited the survivors, has urged drivers to be extra careful during this festive season.
Nasikia kuna viti zinaitwa Sambaza. Sambaza, kitu kama hiyo, na ni jambo ambalo lijaangaliwa kwa sababu ukiangalia katika barabara hiyo kabla hajafika Machakos kuna askari wengi na waulizwi. Hesabu kidogo tu ya watu wale ambao walikuwa katika hiyo gari na mwendo wake wa kasi, hakuna vile dereva ambaye amenusurika na yuko hapa angeweza kuidhibiti hiyo gari, ndio kwa sababu ilikosa mwenendo.
This as the Ethics and Anti-Corruption Commission EACC urges all motorists, road users and Kenyans in general to embrace the culture of compliance with traffic laws and regulations as a way of enhancing road safety. EACC has enhanced surveillance on the roads and will be taking action against any person offering, giving, soliciting or receiving bribes to compromise traffic law enforcement. Grace Nganga, KTN News, Nairobi. Quite a sad story there. One body of the four people who are feared dead at the Kurunga